Uteguzi wa kitendawili cha kubaini na kuwatia mbaroni waliokata uhai wake Sharon Otieno, msichana wa miaka 26 ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo, umeingia siku ya pili. Na hii leo wapelelezi kutoka idara ya uchunguzi nchini DCI wamekita kambi kwenye eneo la mkasa na kuendeleza uchunguzi huo kwa zaidi ya saa 7. Kinyume na ripoti za awali kwamba mwili wa marehemu Sharon ulipatikana katika msitu wa Kodera, imebainika kwamba mwili huo ulipatikana katika daraja la Owadhe kijijini Obisa, kilomita 2 nje ya mji wa Oyugis katika barabara kuu ya kuelekea jijini Kisumu. Wakati huo huo, uchunguzi wa maiti ya Sharon uliokuwa uendeshwe hii leo katika hospitali ya Rachuonyo Level 4 haujafanyika. Hatua hiyo imechangiwa na taarifa kwamba familia inataka mchunguzi wa kibinafsi kuendesha uchunguzi huo, huku pia mchunguzi wa serikali akikosa kufika hospitalini humo hii leo. Mchunguzi wa maiti wa serikali anatarajiwa kufanya shughuli hiyo hapo kesho. Huku hayo yakiarifiwa, Michael Oyamo, msaidizi wa gavana wa Migori Okoth Obado, ataendelea kusalia mikononi mwa maafisa wa polisi wanaochunguza kisa hicho hadi siku ya Jumatatu baada ya mahakama kuwakubalia maafisa wa polisi kufanya hivyo. Ni suala ambalo limevutia hisia kutoka usimamizi wa chuo kikuu cha Rongo alikokuwa anasoma msichana huyo. Sharon ambaye alikuwa na mimba ya miezi 7 anakisiwa kuuawa kwenye sakata ya mapenzi ya sumu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.